Kuwa na lessons pale katika X account yake, lessons ambazo ni za Masculinity Saturday. Tafuta kijana Eric Kamunga, ukipenda Amerix. Kaka, mambo vipi?
Ndio bro, vipi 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 vipi?
Uko freshi?
Ndio huyo mimi. Niko fresh bro.
Kaka, umepotea sana.
Nipo nipo nipo.
Umeficha white alafu umeregea ukasema while you are away tulichoma, we change or we perish.
Ye mlichoma. You misbehave.
Tulichoma, tulifanya nini? Tulifanya nini?
Muli misbehave.
What did we do, bro?
First of all,
Ehe.
mulianza kufanya simple.
Watu walisimp sana.
Sana. Niliona mnachukua picha za warembo wenyu mnaweka mitandaoni kiwasifu.
Ehe. Ehe.
Tabia za kifedhule fedhule hizo.
Lakini mtu akiwa wako, kwa nini ukatae kumsifu?
Sasa mbona umsifu? Jisifu we mwenyewe bana.
Because you're the man.
Yes, jisifu we mwenyewe.
Pigo tena zaidi. Bwana, karibu Radio 47 bro.
Nieleze sasa. Asante. Thank you very much.
Hiki kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau. Tunapigia Mkenya, anatuelezea ishu moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kusahau. Moja tu. Yako gani bro?
Kitendo ambacho kimefanya nini sijakupata hapo.
Kitu ambacho kimefanyika maishani mwako ambacho hujawahi sahau.
Ambacho sijawahi sahau.
One thing top of mind.
Mimi wajua mimi ni mtu wa mitandao.
Naam.
Na kitu ambacho kimenifanyika kwa maisha yangu ni kubadilisha maisha yangu mimi mwenyewe kutumia mitandao. Hiyo mimi sitasahau. Na hivi ndivyo ilifanyika.
Naam.
Mwaka fulani nilikuwa mtu mnono sana, I was very fat.
Yes.
Nilikuwa nachezea pale 130, pale 128 kilo.
KGs.
Yes.
Damn, bro.
Nilikuwa nguruwe.
Mimi yangu hii 90 huwa nalia sana.
Bana we.
Ehe.
Sasa nilikuwa ninaenda pale kwa gari.
Naam.
Gari yangu nibadilishe taya.
Ehe.
Maanake ilikuwa imepata puncture.
Naam.
Sasa mimi nikaenda nikachukua spana pale kwa boot, nikakuja nika lock spana. So wakati nilinama kuanza kuzungusha ile spana, na nikasikia tu mgongo umefanya kak.
Naam. Akia nani?
Nilishika mgongo, nikashindwa kuamka,
Ilikuuma. Aish.
nikashindwa kwenda chini, nikashindwa kutembea, nikashindwa kupinduka.
Aish. Ukaa hapo hapo.
Na nikapiga basi. Wakati nilipiga nduru, ndugu yangu akaja na wenye walikuwa hapo karibu wakanibeba
Naam. Wa.
na wakaniweka kwa back seat
Ya gari yako.
na wakanipeleka hospitalini pale Aga Khan Kisumu.
Da.
Na nikatolewa pale kama nimebebwa, nikawekwa kwa machela, nikapelekwa kwa surgeon, orthopedic surgeon.
Naam.
Orthopedic surgeon akaniangalia, akaniuliza, bwana we, unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni daktari.
Naam.
Yaani wewe ni daktari lakini wewe ni mnono kiasi hiki.
Akia nani?
Akaniambia kwamba hii shida uko nayo ya mgongo ni kwa sababu ule uzito ambao umebeba, your frame, your skeletal frame haiwezi beba.
It's too much for your frame.
Yes. Na ndio akanidunga ile shindano ya pain.
Naam.
Baada ya kama masaa mawili pain ikaisha, nikaamka. Nikamchukia, manake niliona ni kama ananifat shame.
Mbona anakubody shame huyu?
Mbona shame mimi? Unajua nilikuwa nimetoka huko US, sasa nilikuwa nimezoea hii tabia ya watu wa Amerika hii ya body shaming, woke agenda, leftist agenda.
Naam. Naam. Naam.
Unajua nilikuwa hata nafanya hii shughuli ya kupatia watoto wasichana pads.
Naam. Naam.
Ilikuwa tabia mbaya sana. Mwanaume kama mimi nimeshika pads natembea kwa mashule nikipea wanawake.
Sio tabia mbaya ndugu yangu, ni kuwasaidia.
Nilijichukia bana. Hapana, hapana, hapana. Mwanaume hafai kufanya kazi kama hiyo.
Naam.
Sasa nilikuwa nimetoka Marekani, nilikuwa na hiyo tabia.
Naam.
Sasa nikaanza kuchukia yule daktari kwamba ameniita mnono. Lakini nikajiuliza, na kama anasema ukweli. So nilirudi nyumbani, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5 mwaka wa 2018.
Naam.
Nikarudi nyumbani, nikajiita mkutano
Mwenyewe.
mwenyewe.
Naam.
Nikajiuliza, Amerix, na nikasonga kando nikaitika, ehe. Na nikasonga huku nikasema, ulisikia chenye daktari amesema?
Ukasoka huko.
Na nikasonga huku kando nikasema, nimesikia.
Ehe.
Na nikasonga kando nikajiuliza, je, uko tayari kubadilika?
Naam.
Na nikarudi nikajiangalia nikasema, sina budi ila kubadilika.
Lazima nibadilike.
Mwezi wa 5 2018.
Naam.
Mwezi wa 5 2019
Naam.
nilikuwa 88 kilos.
Wow.
2019.
Wow. Hiyo ni gym ama nini?
Chakula na gym.
Ehe. Naam.
Chakula, nilibadilisha chakula 100 kwa 100.
As in vile ulikuwa unapenda ma junk food yale uliachana nayo.
Nilitoa. Wajua nilikuwa nimetoka Marekani, so nilikuwa napenda mambo na pizza, mambo na chips, mambo na masoda, fast food, uelewa.
Fast food hizi. Naam, naam.
Nilitoa hiyo yote kwenye list.
Da.
Nikauza fridge, nakumbuka niliuza fridge shilingi 15,000.
Ehe.
Ilikuwa fridge around 40,000. Niliuzia 15,000, nikasema sitaki.
Kwani friji ina shida gani na body weight ya mtu bro?
Wajua sasa fridge huko ndani ndio unaweka chakula.
Naam.
Nikauza fridge. TV yangu pia nikauza.
Ai.
Nikasema TV inafanya nakaa kwa sitting room nikiona mambo badala ya kwenda nje kwenda kwa gym.
Naam.
Basi hicho kitendo ama that incident that happened in May 2018,
Shaped your life.
I will never forget that incident.
It shaped your life.
Changed my life. Shaped me.
Bro, wakati umeuza TV na friji, wife unawatoi ama wakati ulikuwa bado?
Sasa mimi ndio mwenye nyumba ama ni wao? Bili, mimi ndio mwenye nyumba. I am the owner of the house.
Baba akishasema ni hivyo.
Watoto wasome vitabu. Mama na yeye apike.
Pigo tena zaidi.
Asante.
Na apike chakula cha kiasi kisibaki ili kiwekwe kwa friji.
Hakuna kubaki. Chakula mnakula kinaisha.